Kwa majina naitwa Butiku Masaku Mwita, maarufu kama Kapanya. Kesho tarehe 26 tunaelekea kwenye uchaguzi wa mkoa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutafuta viongozi wataoenda kusimamia mkoa wetu ndani ya chama. Lakini nikumbushe tu Watanzania wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mimi nilikuwa mtiania wa nafasi ya ugombea wenyekiti ndani ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao nilivuta fomu ya kugombea wenyekiti wa mkoa na nikaijaza kiufasaha. Baada ya kuijaza kiufasaha nikairudisha na nikawa nimeilipia shilingi 50,000 na nikatimiza wajibu kama chama kilivyoelekea. Na usaili ulifanyika majira ya saa 8:30 mpaka saa 8 usiku na nusu, tukawa tumemaliza usaili na tukawa majina yamerudi. Lakini kwa bahati mbaya jina langu lilikatwa kwa sababu ya kwamba sijawahi kushika uongozi wowote ndani ya chama, na vigezo hivyo vikawa vimenitoa. Niseme tu kwamba nakipenda chama na nitakitumikia chama kwa wakati wowote na masaa yoyote. Ninaamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimenitoa mbali na kimenifundisha mambo mengi. Lakini kesho tunaelekea kwenye uchaguzi. Rai yangu kwa Watanzania wa mkoa wa Mara, hususan wajumbe wote wataopiga kura, tunawaomba twende kuchagua viongozi ambao wataenda kusimamia mkoa wetu wa Mara ndani ya chama na kukusanya wanachama wote ndani ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kuwatia moyo na kuwaweka roho ya ujasiri ili kuelekea katika uchaguzi wetu tunaoenda kuufanya za serikali za mitaa na mwaka kesho uchaguzi mkuu. Wanachama wote waliokuwa wananiunga, wajumbe wote, ninawaomba muwe wavumilivu kwa tukio hili lililotokea jana, lakini pia wameshazoea kunikata. Niligombea uenezi wa jimbo wakanikata, nimeenda mkoa wamenikata. Niseme kitu, naona kuna maneno ya uzushi yanatembea. Mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara zangu ndogo ndogo na ninaingiza kipato. Wanatembea kwamba mimi ni pandikizi la Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wameniweka ili kugombea baadaye nije kununuliwa. Nipende kutumia fursa hii kuwaambia Watanzania. Nipende kutumia fursa hii kuambia Watanzania wa mkoa wa Mara na wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na nipende kutumia fursa hii kumwambia mwenyekiti wangu Freeman Michael Mbowe, mimi sio pandikizi, CCM haijanipandikiza. Mimi ni mgombea halali kama wagombea wengine waliovuta fomu, akiwemo Sauti, akiwemo Chacha Heche na akiwemo yule mgombea anaotoka Bunda, kama chama kilivyotoa taratibu ya uvutaji wa fomu. Na fedha zangu nimezitafuta kwa nguvu zangu, kwa biashara zangu ndogo ndogo, nimelipia fomu shilingi 50,000 na fomu hiyo nimelipia nakala na nakala imejazwa. Kwa wale wanaoeneza maneno kwamba mimi ni pandikizi kupitia Chama cha Mapinduzi, sina mimi habari na viongozi wowote wa Chama cha Mapinduzi, ila mimi ni mwana Chadema na nitabaki kuwa Chadema na nitaendelea kushirikiana na viongozi mbalimbali ndani ya tawi mpaka ndani ya kata, jimbo, wilaya, mkoa wanaoenda kuchaguliwa kesho. Tutashirikiana na mpaka kanda. Nipende kusema tu kwamba chama chetu kinaendelea na uchaguzi ndani ya chama. Tukimaliza mkoa tutaelekea kanda na demokrasia itaendelea kutumika. Kanda watapotangaza uchaguzi, nitapokaa na familia yangu tukashauriana na wakanishauri vizuri, nitaelekea kuvuta fomu ya kanda na nitatangaza ni nafasi gani nagombea. Watanzania wote wa mkoa wa Mara, kesho ni uchaguzi na mimi nitakuwepo mkoani kwenda kushuhudia uchaguzi huo na kwenda kuhamasisha wanachama kujitokeza, wajumbe kupiga kura katika chaguzi za kesho kumchagua mwenyekiti Wa chama, katibu wa chama, mwazini wa chama na mabaraza yote yatakuwa yanachaguliwa kesho. Wanachama wote ndani ya mkoa wa Mara, wajumbe wote watotoka majimbo mbalimbali, Bunda mjini, Bunda vijijini, Butiama, Musoma, Tarime vijijini, Serengeti, Rorya, majimbo yote tunaomba mjitokeze kwa wingi kuja kuchagua viongozi wataoenda kutuunganisha mkoa wetu na kushinda chaguzi za kesho na mwaka kesho. Mungu awabariki Watanzania wote, Mungu awatie nguvu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.